J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.
Mambo gani nyewe mmefanya kwenye tawi lenu? Tunajua kuna matawi mengine yanatoa kwa jamii vitu hivi na hivi, yani kuna shughuli nyingi sana ambazo zinakuwa zinaendelea.
Hata sisi kwenye tawi letu tutafanya kazi ya kijamii, kuwatembelea wagonjwa hospitali, kutembelea vituo vya watoto yatima. Hili ndio lilopanga kwenye tawi letu.
Okay. Sawa sawa. Simba Sports Club wako Uturuki na tunaona vifaa vikiwa vinajifua kule bwana, kwa ajili ya kuja kuleta furaha kwa wanasimba msimu ambao unaofuata. Kwanza tukianzia kwenye usajili ambao mmefanya Simba Sports Club, wewe kwako uko sahihi unauona?
Usajili huu ni mkubwa mno. Yaani ni mkubwa huu usajili wa FIFA. Sawa sawa, usajili wa FIFA. Na huu sio wa CAF, huu ni wa FIFA. Lakini kwa sababu sheria inaruhusu tucheze Afrika, basi tutacheza Afrika, tunaweza kusema wa CAF, lakini usajili ni wa FIFA. Kama sheria ingeona turuhusu twende tukacheza na wenzetu kana Real Madrid, kana Manchester United, wakina AC Milan, wakina PSG, tungekwenda. Hatuna wasiwasi, huu muziki ni mkubwa kaka.
Kitu gani unajiamini wakati pia wenzako wamesajili? Tunaona Azam wamesajili, Yanga ndio usiseme.
Sasa ndugu mtangazaji, ukiangalia tu Simba, kuangalia nyuma, ule ukuta wa Berlin unapita wapi? Pale nyuma kuna ukuta wa Berlin, tuko vizuri. Ukienda kule mbele, hapa Fabrice Ngoma, hapa Chama, hapa unatia Bereke, hapa unatia Kramo, hapa unatia Nixon, unatokea wapi? Hata huyo Hilali anatokea wapi? Hata huyo Wydad anatokea wapi? Sembuse hao wenzetu hapa, Sembuse hao wenzetu wa ligi ya mipango mipango, safari wanakufa tu. Yaani tunasema vikombe vyote alivyochukua jamaa kama aliviiba. Kwa hiyo mwizi avisalimishe mwenyewe. Ndani ya mechi 10 anavipeleka pale kama anapeleka polisi, anavirudisha mwenyewe. Jamani, ni vile nilichukua hivi hapa, sitaki kesi. Huu muziki mkubwa kaka. Huu muziki mkubwa. Achana nao, bilioni 5, yani bilioni 5 iliyokuwa nje ya bajeti ndio tunafanya jeuri hii kwa sababu ya ubora wetu.
Yanga wanasema hivi, wao wasajili majina, wasajili viwango. Kwa wachezaji mnaowaona wale wote wana viwango. Wao ndio wanatengeneza kwa na majina na kuwapeleka sehemu nyingine.
Nana na kiwango yule mcheza show wa Madiba, yule mcheza show Brenda Fassie, Kaonyesha vitu pale siku ile, vile vitu anafanya tu mtoto wa Mlati, yule binti wa Mlati mwenye matege. Tena yule anaweza kuuchezea mpira vizuri mgongoni kushinda yeye. Yaani yeye kaona kama anakuja kufanya kitu cha kigia, aje acheze mpira. Yule mcheza show tu. Yule mcheza show tu.
Wana mwingine bado Maxi Mpia Nzengeli. Unaonaje balaa lake yule?
Wa kawaida, Zengeli wa kawaida tu. Zengeli kwa wengine, sio kwa muziki ule wa Simba. Ule muziki wa Simba unatisha kaka, ule unatisha. Yaani hata kuusikia tu hivi. Wao wenyewe hivi wanavyokuambia watu awali huko. Wanatembea basi wafanyeje? Lakini hivyo viloo vinafanana, wanasema kama ingekuwa amri yao, leo niko ukiwafungua kama ni amri yao, basi hapa kwenye ligi hii Simba pengine ingepelekwa ligi nyingine. Sasa yule sasa na Sarpong tu, mshambuliaji wa Kameruni, mshambuliaji hasa, yuko kwenye piki, ana mipango ya kuja hapa baada ya kwenda Ulaya.
Yatoka Ghana.
Hata Sarpong alikuja hivyo, alipiga kelele kama hivyo kawaida tu. Yule kama Sarpong tu. Na kama atacheza basi atakuwa pengine Sarpong aliochangamka.
Wewe unawaambiaje watani kwenye ule usajili pale kwamba bado Musonda ana deserve kucheza au yule jamaa anayekuja anachukua namba pale?
Nani?
Maana ile nafasi ambayo alikuwa anategemewa ni Musonda. Unawaambiaje, wakomae na Musonda au yule jamaa anachukua nafasi
Mimi kwa sababu Musonda nimeshamuona, Musonda mzuri.
Musa anataka kwenye first 11 kwa sababu nimeshamuona. Huyo mimi sijamuona. Pengine alikuwa anauza matikiti Ulaya kama yule mwingine kama yule alikuja Burundi. Tumuone kwanza. Hapo ndo tunaweza tukajaji kati ya Musonda na yeye, lakini mimi nasema Musonda ni mzuri, Musonda atakuwa kwenye first 11 na ndio itakuwa mchezaji wao tegemezi mwaka huu kwenye ligi.
Kamaliza kwenye ligi ya kwao na mabao 15, ana assist 3. Anakuja kuleta balaa pale kushindana na Jean Baleke.
Hivi kweli inaingia akilini hiyo? Mkameruni ana goli 15, asiende hata ligi daraja la pili Ufaransa, asiende hata ligi daraja la pili sijui wapi Sweden, aje hapa kwetu sisi. Pengine bao 15 kwenye ndondo kama Ndondo Cup inawezekana. Maana kuna mashindano kama sisi ya Ndondo Cup, anaweza kufunga mtu kwenye Ndondo Cup hapa akasema huko ligi ya kwao na goli 10 Ndondo Cup hapo Bandari huko Urafiki, inawezekana. Tumuone pale, aje tumuone. Shughuli wanayo, shughuli wanayo. Vikombe alivyo mwizi aliochukua vikombe ndani ya mechi 10 atavisalimisha mwenyewe pale Msimbazi kama polisi. Hataki matatizo.
Na wanaomba sasa hivi wakutane na wewe kwenye klabu bingwa.
Hayo maneno tu.
Wao wenyewe ndo wakutoe.
Kaka, hayo maneno tu, hawezi kuombea kitu hicho. Hayo maneno tu. Hayo wanaongea tu mtaani, lakini ukizifungua nyoyo zao zile pale zile, ukizifungua asalana wataketa kukutana na Simba mwaka huu. Hawataki kukutana mtaani mwaka huu. Basi tutafanyaje? Lakini sheria itawaruhusu, lazima waje pale kwa Mkapa tukawapasue.
Vipi kuhusu usajili wa Ngoma? Tunaona ni usajili ambao kwa Simba Sports Club ulikuja kutetemesha. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anaongelewa sana. Nyie kama wana Simba mpokeaje tukiachana na Luismiquissone kurejea?
Usajili wa Simba mimi nasema karibuni wote ni wachezaji wazuri, kwa sababu kama Kramo tumemwona kwenye klabu bingwa. Sawa sawa, tumemwona kwenye klabu bingwa, hata magoli mengi anayofunga nje ya boksi anapiga, anapunguza, yani mchezaji mzuri. Sawa, Fabrice Ngoma tumemwona akiwa AS Vita, tumemwona akiwa Al Hilal. Ushaona? Kwa hiyo wachezaji wengi tuliowaleta sisi safari hii tumewaona kwenye ligi hizi kubwa. Kwa hiyo ndio maana hatuna wasiwasi kwamba wote ni wazuri. Wote ni wazuri. Wamekuja kutufanyia balaa mwaka huu, balaa. Na hii balaa sio hapa. Balaa hivi ninavyokuambia kwa usajili ule sio hapa tu, hata huko Cairo. Hata huko Cairo akina Hilali huko moto. Vikawa viishi ofisini. Jamani, shughuli mko itakuwaje hiyo? Wakina Wydad huko. Kama niliweza kumsumbua Wydad usiku kucha hakulala mpaka wanawapa watoto tasbihi kuomba kwa Mwenyezi Mungu asiokuwa na dhambi, ndio akafanikiwa kile kigoli. Itakuwa kwa usajili huu hapa. Watu wako huko ofisini, watu watulii huko. Huu usajili mwaka utafanywa, anataka kuchukua ndoo. Na ukifanya masiala, mimi nabeba ndoo ya Afrika mwaka huu. Mimi nabeba ndoo ya Afrika usajili huu hapa.
Unaileta ile klabu bingwa.
Mwaka huu si kidogo tu, bahati mbaya tu. Goli limemdondokea, mpira umemdondokea mtu, tukaenda kwenye penalty, bahati mbaya. Lakini kama ningeingia finali ile, mimi Hilali namuweza. Nje ndani mimi namuweza. Njia zote mimi za Hilali ningemweza tu, mimi ningemchapa. Sasa huu usajili huu una uhakika. Yaani una uhakika. Yaani hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi. Wana Simba tuko ni washauri tu wana Simba wenzangu, twende kiwanjani, tuipelekee timu mapato. Mwaka huu ni furaha tu. Tunakula keki, tena tunakula keki kwa raha bila bugza.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.